Muhakikishe mnapata faida itokanayo na nini? Na mazao. Na ipo kwa mujibu wa sheria. Ili tujenge shule lazima tukusanye ushuru. Niwaombe wanasiasa wenzangu, tusiingize siasa kwenye mambo yanayoenda kuleta matokeo. Kwa nini nataka kuanza kuwashangaa madiwani, mwenyekiti, mlitaka mwanze kutoka kwenye mstari. Kusanyeni ushuru.
Naomba watendaji wenzangu tubadilike. Tubadilike katika utendaji wetu wa kazi. Tubadilike namna ya kufikiri jinsi ya kutoa majibu yaliyokuwa sahihi. Jamani, inabidi tujue na tuelewe na lazima tukubali na lazima tufuate kwamba kila zama tunazozijua basi zinakuja na kitabu chake.
Halmashauri ya wilaya ya Mlimba ndiyo halmashauri pekee kwa taarifa za CAG yenye hoja chache. Kwa mkoa wako Mheshimiwa Mwenyekiti, halmashauri zako zote 9, wilaya ya Mlimba ndiyo ya kwanza kwa utendaji bora.
Haya yote hayatokei kwa bahati mbaya. Haya yote yanatokea kwa sababu ya ushirikiano mkubwa na uzalendo mkubwa na kila mmoja kutambua nafasi yake na kuitendea haki. Na mimi wito wangu ni kuendelea kuwahimiza na kuwasisitiza waheshimiwa madiwani pamoja na watumishi wetu kuendelea na mshikamano mkubwa ambao unatupeleka kwenye mafanikio kama haya tuliyoyapata. Na sisi tunaamini uteuzi wako Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa utaifanya halmashauri yetu kufanya vizuri mara 100 zaidi ya tulivyokuwa tunafanya.
Timu ya mipango na mkurugenzi na nani, lazima muende sasa mwanze kubaini maeneo ya uwekezaji, kwamba humo ndani kwenye mabonde yenu mna rasilimali ya kuendesha hii halmashauri na mkabadilika. Nachosisitiza kwenu waheshimiwa madiwani ni kwamba halmashauri hii ina potential kubwa ya kufanya mambo makubwa sana, na inaweza ikawa halmashauri ya mfano Tanzania nzima, ya halmashauri ambayo ina uwezo wa kujiendesha kutokana na kilimo chenye tija.